Let's see if the government walks the talk. Now, 29th April is a somber day for victims and survivors of the 1994 Mtongwe ferry disaster in Mombasa that killed 272 people, making it the biggest accident in Kenyan history. Survivors and the families of those who perished have recounted experiences of struggles, abandonment, and delayed compensation 30 years down the line. While some received compensation of a paltry 17,000 Kenya shillings, others haven't received a penny. Tobias Chanji reports from Mombasa.
It was a windy and wavy morning. Residents of Mtongwe were going about with their daily lives, boarding the ferry from the mainland to the island when the terrible accident happened, claiming 272 lives and maiming others. Ramadan Juma Madzengo was on board the ill-fated ferry. He recounts the fateful day like it was yesterday.
Sasa vile twatoka hivi, ile pilot wajua kama yatoka huwa yatoka mbio, huwa yeka mawimbi. Sasa huyu dereva vile ile feri injaa watu, ilibidi aulizwe, aanze kusema jamaa ingieni ndani, watu hawataki. Wajua watu wa Mtongwe sisi huwa wajeuri naturally.
Madzengo, who is a barber in Mtongwe town, is still nursing a swollen left cheek. The same fate befell veteran diver Peter Ochola Okello, who also lost his sister Mary Aboga and cousin Tom.
Sasa wakati si tuokoa, mimi kuna yale maboya ya ndani ya feri yale yakaa yatoka, ile yakitoka yatoka na nguvu, ndio yakanipiga pia nikaumia hapa.
Mimi nilikuwa na mkwaruzuko kwa kutokana na ile feri kwenye mgongo wake, tulikuwa tukipanda kwa nguvu, hata humu mikononi ilinikata, ambapo ni yale yanaitwa mashaza yale. Yalikuwa mtu anapanda kwa force akijua kuwa ameshafika kama kwenye kisiwa. Ile sio kisiwa, ilikuwa ni feri kwa muda ule. Basi walishtuka pia, wanazama na ile feri moja kwa moja kwenda mpaka chini.
Most survivors say that they are yet to get even a penny after a private doctor who examined them vanished from the country with their medical records, dealing a blow to their claims.
Tuweza tukasema kwa upande mwingine serikali kama ilimwambia wewe ondoka upande huo, achana na sasa, hiyo imepotea pia kama hivyo.
Sisi survivor hatujalipwa hata ndururu. Hawa waliokufa, waliofelewa, kuna baadhi yao wengine washapewa. Na kama malipo mtu ampoteza watoto wawili watatu, wapewe 10,000, 20,000, hiyo yasaidia nini?
Maritime analyst Andrew Mwangura notes that the ferry was initially a pilot boat with the capacity to carry about 100 passengers. Reports indicated that the ferry had 400 passengers loaded with more than double its capacity during the accident.
Na huo muda huo yataka serikali ichukulie muhimu swala hilo, kwa sababu ni kama wametelekezwa wale victims pamoja na wale familia za wale ambao waliopona, yani familia za wale marehemu na wale familia za wale waliojeruhiwa.
Tobias Chanji, KTN, Mombasa County.
Now, Standard Group PLC and the media fraternity as a whole is mourning the demise.